Jifunze kuangalia na nuru sahihi. Tunajikumbusha hapa mara kwa mara. Ukiona mtu anakueleza vitu visivyoeleweka, mwambie ni nuru gani unaangalia nayo. Muje nuru ipi? Nuru ipi inakumulikisha ukaona hichi kitu? Akikwambia ni nuru ya mwanga wa jua, mwambie unaangalia na nuru ya chini sana. Unaangalia na nuru ile ambayo na wanadamu wanaangalia. Wewe na mtenda dhambi mtatofautianaje? Yeye anaangalia kwa nuru ya jua na wewe unaangalia kwa nuru ya jua. Sasa mnaachana wapi? Wewe angalia kwa nuru iliyotoka juu. Haleluya. Haleluya. Akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye ajaye kwangu hataenda gizani kamwe, bali anayo nuru ya uzima. Haleluya, haleluya. Tuna mambo ya kujisifia katika Yesu. Tuna mambo ya kujisifia. Alafu nikwambie siri wa watumishi wa Mungu. Haijalishi umeokoka leo. Haijalishi uliokoka jana. Haijalishi utaokoka leo baadaye tunapoendelea na ibada ukampa Yesu maisha yako. Haijalishi. Hata kama umeokoka leo hujui mambo mengi. Na nielewa? Umeokoka leo hujui mambo mengi. Kama umeokoka ukampa Mungu moyo wako wote. Hebu sema moyo wako wote. Kama umempa Mungu moyo wako wote, hauna tofauti na aliyeokoka miaka 20 akampa Mungu moyo wake wote. Hamna tofauti. Sijui mnanielewa? Hamna tofauti. Baraka ambazo Mungu atamimina ndani yako uliokoka leo ukampa moyo wako wote ni zile zile atamimina kwangu ambaye nimeokoka labda miaka 10 zaidi nikitoa moyo wangu wote. Ni zile zile. Tutatofautiana labda kwenye ufahamu tu wa namna kutembea nazo. Hiyo tu. Tutatofautiana kwenye ufahamu, na ufahamu ni kitu ambacho tunakuwa nacho katika neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ili uwe jasiri, kwa sababu kuna watu wengine shetani anapita pita anakuambia we umeokoka juzi juzi alafu tena hujakamilika sana tena juzi. Unajua yule jamaa alivyotaka alivyokutishia pale ukasema uongo, ukasema sio mimi, kumbe ulikuwa ni wewe. Issue ni kwamba moyo wako wote umempa Mungu. Kama umempa Mungu, haya mengine Mungu anashughulika nayo kama mtoto wake anayempenda. Huhukumiwi. Anakuchukua na kukwambia mwanangu, naona hofu imekutaiti pale, lakini sasa nenda namna hii, anakujaza nguvu na endelea kusonga mbele. Hebu tumwadhimishe Mungu wa upendo. Haleluya.